Bima yako ni jukumu letu,
Njema.
Italindwa.
Bima ya Posta.
Bima yako ni jukumu letu, leo na kesho yako italindwa
iliyo njema na bima ya Posta.
Pata bima yako leo ili uwe salama,
ufurahie maisha. Pata bima yako leo ili uwe salama, ufurahie maisha. Wote tumekuja kukuangalia na kukupa pole.
Pole Moses, pole Moses, pole.
Nini kimekukuta? Naomba utuambie.
Haina kinga, useme kumbe ni
wa kweli.
Ni jana tu tulikuwa wote kwenye kikao, maadhimio na mipango yote tuliyopanga, itakuwaje sasa Moses? Oh. Moses, pole, Moses, pole. Acha kipindi hiki kigumu kwako Moses.
Moses.
Pole Moses, pole Moses, pole.
Asanteni sana kwa kuja kuniangalia na kunipa pole. Laiti kama ningekuwa ninajua ajali ina kinga, basi hichi kisa ambacho nataka kuwahadithia leo kisingekuwepo. Ndugu zangu, mnavyoniona, haya ni matibabu ya awali, ya awali tu, ambapo madaktari wamepambana usiku na mchana kutaka kuyanusuru maisha yangu, lakini nataka kuwaambia hivi sasa natakiwa kuiokoa maisha yangu na ndoa yangu. Nimeambiwa natakiwa kulipa milioni 6 hivi sasa, lakini ili kuweza kuinusuru ndoa yangu natakiwa kusafiri nje ya nchi ndani ya masaa 72 na nahitajika kuwa na milioni 12 ambazo sina na bima sina. Nashukuru mmekuja kuniangalia marafiki zangu, labda mnaweza kunichangia. Lakini ndugu zangu, najaribu kutafakari ndoto za mtoto wangu, ndoto za mwanangu ambaye wakati anakuwa ananiambia napenda kucheza basket. Nikamwambia mwanangu, utatimiza ndoto zako, nitakusomesha na utakwenda kucheza basket Marekani. Nilimjibu hivyo mtoto wangu jamani. Ndoto za mwanangu zimekwisha kwa sababu ulemavu wa kudumu niliyopata sitaweza kuendelea na kazi. Ndugu zangu, nayasema haya leo ili muelewe kwamba ndani ya masaa 72 nisipoweza kusafirishwa nje ya nchi, mimi na ndoa yangu kwisha kabisa. Lakini najaribu kutafakari ndoto za mama yangu, ndoto za mama yangu mzazi ambaye amenisomesha kwa shida, ameuza mkaa usiku na mchana kwenye kibanda cha nyasi. Mama yangu anahangaika nisome nipate kazi, lakini eti kesho kutwa nitarudi kwenye kibanda kile kile cha nyasi cha mama yangu, narudi tena nikiwa mlemavu wa kudumu na kwenda kumwomba mama anilee tena upya. Baada ya kwenda kumsaidia, naenda kumwongezea mzigo, kwa sababu tu maisha yangu yanakwenda kuishia hapo.
Bima ni muhimu sana. Leo nimepata ulemavu wa kudumu na gari yangu pekee nilikuwa naitegemea ilikuwa na bima. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu kuhusu bima. Hawa mnaona wamekuja kunitembelea leo hapa. Leo wamekuja kuniangalia, na ukipata ajali, ukipata matatizo, watakuja kukuangalia tu marafiki zako siku ya kwanza. Siku ya pili watakupigia simu. Siku ya tatu watakutumia message. Siku ya nne hautaona tena, kwa sababu watakuwa wamechoka, kwa sababu janga hilo utabaki.